Maisha hakuna kukata tamaa ndugu yangu. Life is a roller coaster wanakuambia.
Eh.
Yaani ni mzunguko wenye mabonde, unapanda, unashuka, wakati unatulia tambarare, kuna wakati unateleza kwa kasi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote uwe ni mtu mwenye moyo wa ujasiri, moyo wa mapambano, hakuna kukata tamaa. Paka kieleweke. Oscar katoka Kaliua huyu jamani.
Kabisa. Na mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini hakuna bahati mbaya kwenye kufanikiwa. Kufanikiwa ni mipango. Yani there's no way unaweza ukafanikiwa kwa bahati mbaya. Bahati mbaya zinaweza zikatokea kwenye vitu vingine, sio kwenye kufanikiwa. Na watu wengi changamoto yetu kubwa ni kwamba tunashindwa wakati mwingine kusonga mbele kwa sababu hatuna specific objectives. Yaani unaamka unakuja kazini, unataka kuachieve kitu gani? Unataka kuwa mtangazaji kwa muda gani? Na ili baadaye uweze kuachieve kitu gani? Ndio maana unaweza ukajikuta huko katikati tu. Yaani hujui mbele ni wapi unakotakiwa kusonga, hujui nyuma ni wapi. Na tunafanya kazi kwenye jamii ambayo imesheheni watu wengi kama wanyonya nguvu hivi za bidii, vampire.
Vampire. Mimi nawaitaga vampires hao.
Nyonya damu.
Nguvu za kwenda mbele. Yaani kwa sababu na wewe ukiwa umejichanganya hauna specific objectives, unaweza ukajikuta umestuck somewhere.
Umezungukwa na vampire wanakunyonya.
Umezunguka na watu ambao kuja kazini wewe on time wanahisi unajipendekeza kwa boss.
Mwenzangu, hapo umenena, mimi nawaitaga vampire. Roman vipi? Ushakutana na vampires?
Ah, wapo kwenye jamii yao wapo. Mimi na msemo mmoja wa kizungu wanapendaga sana kuutumia. Wanasema expect nothing, appreciate everything. Yaani usitarajie chochote lakini shukuru kwa kila kitu.
Na mimi pia kuna msemo wa kizungu na utumiaga unasema parking at your own risk. Yaani kwamba gari lako ukija ukikuta limevunjwa usimlaumu mtu. Na ndio maana kuna muda mimi nikitaka kuwatesi ya watu wasiokuwa na kazi nabeba mabegi naenda kuwasumbua watu pale Mbezi Luis. Wanajua kama nasafiri, kumbe nataka niwasumbue tu. Binadamu wapotezwe na miruzi.
Mimi unajua hoja yangu ilikuwa anaposema expect nothing, appreciate everything. Unajua binadamu wengi wanakuwa na matarajio. Na pengine matarajio yao yasipotimia ndo kuna kuja huko kwenye kukata tamaa saa nyingine. Hata unapoona mzazi na mtoto pengine hawaelewani, pengine baba na matarajio au mama na matarajio makubwa kwa mtoto kushinda vile ambavyo mtoto mwenyewe anajiona.
Kwa mtoto.
Kwa hiyo ukijijengea hako katabia cha kwamba una appreciate everything na una expect nothing, inaweza kukusaidia sana kwenye kutokata tamaa.
Na mzazi mwenye matarajio mengi na mtoto wake, naona mzazi naye kakosa maarifa.
Eh?
Mzazi kwanza anatakiwa awe na matarajio yeye kwanza, sio mtoto. Mimi nimeshamleta duniani, yeye ajitafutie kama kuku wa kienyeji. Mambo ya kumpangia mtoto na msomesha shule nyingi afu anataka kuwa jambazi, adonyoe mwenyewe.
Adonyoe mwenyewe.
Jioni ya leo.